Twende.
Last Born, vipi tena jezi ya Namungo?
Sisi ndo mabingwa, mabingwa. Jezi ya Namungo bwana, leo kwenye harakati zangu niko njiani natokea Tanga kwenye pointi tatu, operation pointi tatu dhidi ya Coast. Nimepokea simu bwana Kevo, Last Born, njoo hapa uwanja wa Taifa kwenye mechi ya Simba na Namungo, kuna zawadi yako. Unajua huu ni mwezi wa kupokea zawadi baada ya kuhitimu masomo yangu. Nikaja mtu akaniambia bwana, sisi ni mashabiki wa Namungo lakini tunapenda kukupa jezi ya Namungo. Na mimi nikaiangalia jezi kweli kuna baadhi ya washirika ambao wako ndani ya jezi ya Yanga Afrika. Nikaamua kuichukua na kuanzia leo natangaza rasmi mimi ni Friends of Namungo na enjoy siku ya kwanza ya urafiki wangu na Namungo. Nimeambulia pointi moja dhidi ya mtani ambaye nimetoka kumpasua 5G. Kwa hiyo ni historia ya jezi mimi kuipata, iko hivyo.
Umemtazama mtani leo, mpira ulikuwa unaendelea. Kipi umekiona kwake mechi ya pili hii anadondosha alama?
Mtaani shida anayo kubwa sana. Unajua timu yoyote duniani, iwe kule Dodoma, iwe Spain Madrid, iwe Kenya, timu yoyote ya mpira wa miguu ina base tatu. Ina fans engagement zone, technical bench zone na administration zone. Simba kwenye kuangalia katika fans engagement zone lazima wape maua yao. Mashabiki wametoka kupoteza 5-1 dhidi ya mtani wao na mpinzani wao wa karibu. Mechi inayofuata wanakuja kwa capacity kubwa sana kiwanjani. Pengine kwa timu ninayoishabikia mimi Yanga, tungetoka kufungwa magoli 5 na mtani Simba, mechi inayokuja kiwanjani tusingezidi hata 400. Lakini mashabiki wa Simba na wapa kongole, wamekuja kiwanjani. Sasa kama shabiki wa mpira wa miguu siku zote anakuja kiwanjani anataka timu yake ishinde. Na waelewa wanalalamika kwa sababu aim yao is to win the match. Umeshaona wamekosa kuwin match, lakini wao kwenye eneo lao wamejitosheleza, jezi wanavaa kila kitu, wanaisupport klabu yao. Kwenye eneo la pili la benchi la ufundi kuna shida. Wamesema bwana Robertinho ndio mwenye shida kwenye timu, wamemswiu, wamemtoa, amekuwa sacked. Sasa Robertinho ameondoka kwenye mechi tu ya kwanza ya caretaker uliyempa, anacheza hata kuliko hata Robertinho alivyokuwa anailidi Simba. Na nikuibie tu siri, pengine Robertinho alikuwa anahifadhi sana madhaifu ya Simba na akicheza kwa objective sana kushinda zile mechi ambazo alikuwa anashinda. Kwenye mechi 18 amefungwa mechi moja iliyomfukuzisha kazi, mechi mbili ka draw, mechi 15 kashinda. Leo alivyo ilidi Simba, substitution alizofanya Fabrice Luamba Ngoma, mwenendo wake wa kwenye mechi ya leo hakupaswa kutolewa kwenye substitution. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Simba pia shida sio kwenye benchi la ufundi, shida ni wapi? Ni kwenye top administration zone. Kiongozi umesajiliwa tena, uliomba wengine hadi waliomba kura za kuifunga Yanga, wanashindwa kuilead team. Kiongozi mkubwa tunaamini wewe, watu wamesurrender power zao, wamekupa wewe, unaenda kwenye kituo kikubwa cha media unasema kwamba wanaotaka nijiuzulu, kwa nini muda tunashinda hawajaniambia nijiuzulu? Hawajakwambia kwa sababu hata wewe muda Robertinho anashinda hujamfukuza, amefungwa mara moja ndio umemfukuza. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kuna shida. MVP wa Rwanda Fabrice Luamba Ngoma ameshaonyesha ubora wake sana barani Afrika. Clatous Chota Chama hahitaji kumwambia mwana Simba ubora wake. Wilson Somba Somba Onana tunaona anacheza vizuri. Kwa hiyo ni Simba ambayo wanatakiwa kujitafakari sana na sisi tunasemaga wahenga walisema zimu likujualo halikuli likakwisha. Watamtafuta mchawi ni nani, watamtoa kafara mwingine, lakini shida iko kwenye administration. Sitaki kubainisha ni nani nikajipata matatizo, lakini shida ipo kwenye uongozi, kwa sababu leo Ayubu anaanza anafungwa, kesho anaanza Manula anafungwa, leo amecheza Ayubu amefungwa. Kwa hiyo shida ipo sehemu kwenye hiyo timu na ni kwenye uongozi.
Shukrani sana.
Shukrani sana.